Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, nataka leo nikufundishe kitu kitakachoweza kubadili historia ya maisha yako. Leo tunaenda kuangalia maeneo makuu mawili ambayo Mungu hana huruma na wewe hata kama anakupenda. Maeneo haya mawili, ukiona haya mambo mawili unayafanya, ndugu yangu, Mungu hatokuhurumia hata kidogo, hata kama anakupenda. Maandiko yanasema kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ukisoma Yohana sura ya 3 mstari wa 16 kwamba kwa maana hii jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata kumtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa kitu kimoja ambacho Mungu hatokuwa na huruma na wewe ni pale ukiwa wewe mwenye dhambi. Mungu anakupenda na dhambi zako, lakini hawezi akakuhurumia. Mungu anawapenda watu wote. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo anakuambia nawanyeshea mvua walionacho, amini wenye haki na wasio haki, waovu na wema. Lakini mbali na kufanya hayo, kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu, hawezi akakuhurumia. Ndio maana mwisho wa mwisho anakuambiaje? Baadaye Mungu atatenga ngano, atatenga magugu. Ina maana magugu yatachomwa na ngano itaingia ghalani. Ina maana ngano ni watu wenye haki, watakatifu. Ina maana hao wataurithi ufalme wa mbinguni. Lakini wale wasio na haki, wenye dhambi, ina maana watateketezwa kwa moto wa Jehanamu. Lakini pia ukiachana hicho, sehemu nyingine ambapo Mungu anaonesha dhahiri shahiri kwamba ni Mungu ambaye hataki dhambi. Ukisoma kitabu cha Isaya 59:1-2 anakuambia hivi kwamba mkono wangu si mfupi usikuokoe, wala sikio langu si zito lisikusikie, ila maovu yenu yamenitenga. Unaona, kwa hiyo Mungu anatengwa na maovu yetu. Kwa hiyo leo tukiacha, ina maana Mungu atatupenda, atatuthamini, atatujali na atatuonesha mambo makubwa. Ndio maana pia ukisoma kitabu cha Zaburi 1 anakuambia heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 1 anakuambia dhahiri shahiri kwamba jioshe, jitakase, acha kutenda madhambi, alafu njoo usemezane naye ili uoshe dhambi zako ziwe nyeupe. Alafu anakuambia mstari wa 19 Isaya 1, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Lakini kitu cha pili ambacho Mungu hatokuwa na huruma na wewe hata iweje, hata kama anakupenda, ni watu wasio na maarifa. Ukisoma Hosea 4:6 anakuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ina maana kukosa maarifa au kukosa maono hauwezi ukafika kokote. Ndio maana maandiko yanasema kwamba pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Unaposhindwa kujizuia, ina maana unakosa mwelekeo. Unapokosa mwelekeo, ina maana unaangamia. Unapoangamia, ina maana maisha yako hauwezi ukawa mtu mkuu hapa duniani. Lazima ifikie hatua ukubali kwamba mabadiliko lazima yaanzie ndani yako. Na yanapoanza, jitahidi kuzingatia kwamba Mungu hatakuonea huruma kwa haya dhambi, lakini pia kukosa maarifa. Kwa hiyo tafuta maarifa ya kimungu, tafuta maarifa ya kimafanikio, ya kifedha, ili uwe mtu mkuu hapa duniani. Usife maskini, usiteketee, usilogwe kirahisi, lakini mwisho wa mwisho usije ukawa ni mtu ambaye hana thamani hapa duniani. Lakini pili, jitahidi kuacha mabaya, kuacha dhambi, ili shetani asipate mlango wa kuharibu maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Namwomba Yesu akusaidie, akupe neema, akupe kibali, akupe mamlaka na akufunike na kukuongoza ili uweze kubadili historia ya maisha yako. Asante sana. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.